Nang'ang'ania siku ya leo baraka za Bwana, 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 baraka za Bwana. Tumalizie na Mwanzo 27. Mwanzo 27. Mwanzo 27 kuanzia mstari wa 25. Nikuoneshe. Yakobo alikuwa ni mpambanaji, mpambaniaji wa baraka. Watu wengi ukiwakuta kwenye kanisa wana tabia ya kupambania vitu vinavyoonekana. Yuko tayari kupambania chupa ya mafuta, yuko tayari kupambania mchanga, mchanga wa Israeli, yuko tayari kupambania. Listen to me, jifunze ya mambo ya kiroho, ng'ang'ania baraka. Wewe ndio unaweza kubadilisha huo mchanga uwe mbarikiwa. Umenielewa ninachoongea? Wewe ndio unaweza ukaamua kile kichupa cha mafuta kibarikiwe wewe. Wewe ndio unaweza ukaamua ile kona ya nyumba yako ibarikiwe wewe. Umenielewa ninachoongea? Kama ukiwa umezikamata hizi baraka, hakuna mganga wala mchawi atakuloga. Rekete peresi. Ukishazibeba hizi baraka, utakaa mahali utaamuru ardhi kwa jina la Yesu, barikiwa kwa ajili yangu, toa mazao kwa ajili yangu, leta nafaka kwa ajili yangu. Unanielewa ninachoingia? Wana utaingia kwenye ile ofisi, wakikuona tu wanaona manyota nyota, wanaona huyu jamaa sio wa kawaida. Tukimwangalia kwenye kipaji chake cha uso hajachorwa kitu, lakini kila tukimwangalia ni kama kuna kitu kinang'aa. Unielewe vizuri. You need the blessings of the Lord. And the blessings of the Lord are spiritual. Ni za kiroho. They are not material. You cannot touch them. Unajua mtu aliyebarikiwa anaweza akaja hapa amevaa t-shirt na jeans, lakini ndani ya miezi 6 jamaa anaendesha gari kali, ana nyumba nzuri. Miezi mingapi? Sita. Alikuja na t-shirt na nini? Ungekutana na Yusufu namna alivyoingia Misri na namna alivyoishia, unaweza ukasema come on, huyu jamaa ndo alikuja uchi. Remember, Yusufu alikuja akiwa uchi, ameuzwa kama mtumwa, amevalishwa nepi tu, amefunikwa sehemu za siri, anatembea, ameingia kwenye nchi ya Misri. Hakubeba chupa ya mafuta, hakubeba mchanga wa Kanaani, hakubeba chochote alichotoka nacho nyumbani. Alienda yeye akiwa amebarikiwa na Bwana. Na jioni ya leo utarudi nyumbani kwako ukiwa umebarikiwa na Bwana. Nasema huo mchanga utakwenda kuukanyaga utabarikiwa kwa sababu yako. Haujanielewa bado? Utaingia kwenye ile ofisi, utaiambia ofisi katika jina la Yesu, kuanzia leo leta wateja, ita wateja. Utaingia kwenye ofisi, utaiamuru ofisi ikuletee watu wa maana, ikuletee watu wenye sifa, ikuletee watu wenye tija. Nasema jioni ya leo unachohitaji ni baraka juu yako, na ninaiamuru baraka ya Bwana ikujie juu yako jioni ya leo. Naiamuru baraka ya Bwana ikujie juu yako jioni ya leo, ikakulazimisha uingie kwenye ukanda wa baraka, ikakulazimisha uingie kwenye ukanda wa neema. Nasema jioni ya leo baraka ya Bwana ikakuletee watu wenye tija, ikakuletee watu wenye tija. Nasema baraka ya Bwana ikalazimishe mazao yako ya shambani yazae sana. Baraka ya Bwana ikalazimishe ile biashara inayoonekana ndogo ikakufanye kuwa tajiri, ikakufanye kuwa tajiri, ikakufanye kuwa tajiri, na kulazimisha ingia kwenye baraka, ingia kwenye baraka, ingia kwenye baraka, na kutoa kwenye ukanda wa laana. Kinachoweza kubadilisha maisha ya watu ni baraka ya Bwana. Unielewe vizuri, ni baraka ya nani? Sio mchanga wala mafuta wala maji wala nguo ya upako wala sketi ya upako wala chupi ya upako. Hapana chochote kinachoweza kubadilisha maisha ya mtu ila baraka ya Bwana. Yakobo akang'ang'ania baraka kwa malaika, akasema nibariki, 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 nibariki. Na kwa sababu ya baraka iliyokuwa juu yake, mahali alipokaa pakabadilishwa, pakaitwa ni mahali panapokutanisha watu na Mungu. Utakapokuwa umesimama mahali hapo, mahali automatically panakuwa ni mbingu zilizo wazi, kwa sababu mbarikiwa amekaa. Hata kama ni nchi kavu, hata kama ni jangwani, kwa sababu yako hapo mahali patakuwa ni mahali pa kijani kibichi. Haya, utaingia kwenye ofisi ilikuwa ileti faida kwa sababu yako. My God, my God, nasema watu wataanza kuona ya kwamba hiyo ofisi inaongezeka, watu wataanza kuona hiyo ofisi inapanda, kwa sababu baraka Zimekaa juu ya mtu, kwa sababu kuna baraka imekaa juu ya mtu. You don't need the anointing oil, you don't need water. Unahitaji Roho wa Bwana akae juu yako, anayeweza kuleta baraka. Roho wa Bwana, nyesha baraka yako juu ya kichwa changu, nyesha baraka yako juu ya ndoa yangu, nyesha baraka yako juu ya ofisi yangu. Roho wa Bwana, ninakuomba, nyesha baraka yako. Unachohitaji ni baraka, unachohitaji ni baraka. Hekaparakataya. I want your eyes to be open. Bwana akupe ufahamu. Bwana akupe akili. Bwana akupe akili. Maretasakabaya. Yetalabakataya. Rapakata mandelebasia. Katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako hayatabaki kawaida, mtu wa Mungu. Nisikilize, kwa mujibu wa haya ili neno tunalojifunza, nasema unalazimishwa kuingia kwenye ukanda wa baraka. Hautabaki kuwa mtu wa kawaida. Aidha umechagua wewe, labda uchague wewe, labda wewe uchague kufanania ukoo wako. Listen to me right now, ninapoongea kuna mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Hujanielewa bado. Nasema mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Now, twende kwenye Mwanzo 27 nikuoneshe kitu. Tumalizie kwenye huu mstari. Akasema nilete, okay. Now this story ni story ya Yakobo na Esau na baba yao Isaka. Wakati huu Esau ameenda kutafuta mawindo. Yakobo ameshachinja mwanambuzi pale nyumbani, sasa amemletea baba yake. Now tuangalie. Akasema nilete keti. Akasema niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Jambo la muhimu lilikuwa zamani ni nini? Baraka. Haikuwa mifugo, haikuwa kurithi mali. Uliokoka, acha kung'ang'ania mali za babako na mamako. You are the blessed of the Lord. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Sio uanze kugombana na kaka zako nyumbani kwa sababu ya mashamba ya babako. Uanze kugombana nyumbani kwako kwa sababu ya mali za mama yako. Ng'ang'ania kitu kinachotengenezaga mali. Ng'ang'ania kitu ambacho kinapandishaga watu vyeo. Hapana, achana na mambo ya kuwa watu. Hapana, using'ang'anie kutajwa. Sema Mungu nipe kibali, nipe baraka ya kibali ambayo watu watajisikia kuniimba kama wimbo wa taifa, watajisikia kunitaja kila mahali. Nasema siku ya leo Mungu atalazimisha jina lako liingie kwenye vinywa vya adui zako. Wataanza kukutaja kwa wema badala ya kukutaja kwa ubaya. Nasema vinywa vyao vitabadilishwa. Pambio watakayoimba, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Anasema nipate kula mawindo ya mwanao ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Mstari wa 26. Twende. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. 27. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Now listen to me. Haya mambo ni so spiritual. Watu wengi wana tabia wakimpelekea baba pesa. Baba mchungaji, tumekuletea pesa. Hii pesa tumekuletea kwa sababu hivi na hivi. Tunaomba utuombee hili na hili. Sometimes acha babako akuombea analojisikia. Achana na yale mambo. Ninakupa hii pesa mchungaji kwa ajili ya kitu fulani. Hayo ni mambo yako wewe na Mungu. Ukishampa mchungaji usimuongoze neno la kuomba. Umeelewa ninachoongea? This is the greatest mistake ambayo naiona watumishi wengi wa Mungu wanafanya, hata washirika. Akimpelekea mchungaji wake sadaka, anambia mchungaji, ninaomba uniombee hiki. Wewe omba kule nyumbani, ukishamalizana na Mungu wako, njoo kwa mchungaji, mwache afungue kinywa chake, akuombee kitu kilichoko kwenye moyo wake. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibarikia Bwana. Imagine mtu, hizi ndo baraka. Unanielewa ninachoongea? Hasemi mwanangu chukua nyumba na mashamba. Anasema harufu. Kila mtu anapoenda mahali huwaga anakuaga na harufu yake. Ukiingia kwenye nyumba ya mtu fulani kuna harufu Huwaga anaisikia harufu ya mbarikiwa au harufu ya mtu muomba omba omba. Sometimes pastor, unaenda kwenye nyumba ya mtu, anaweza akasikia harufu ya pastor omba omba au pastor mbarikiwa. Na that's why ukiingia kwenye nyumba ya mtu, make sure you carry the garment of favor all over you. Una vazi la kibali. Ukiingia mle, hata kama umevaa t-shirt na jeans, hata kama umevaa sketi na blouse ya kawaida, watu wakikuona waseme mtumishi wa Mungu umekuja, je, tukutendee neno gani jema? Kwa sababu kila wakikuangalia, kwa sababu mavazi yako yana harufu ya shamba lililobarikiwa na Bwana. Ninachoongea, unanielewa ninachoongea? Mtu ambaye ana harufu ya baraka anavuta baraka. Ninakuombea siku ya leo, utakapoonekana mbele ya bosi wako, harufu ya mavazi yako ikamlazimishe bosi wako kusema kesho na kupromote, ikamlazimishe yule jirani yako akutendee mema. Nasema harufu yako itakapoonekana katika jina la Yesu aliye, ikalazimishe watu wakuletee fedha na mali. Nasema jioni ya leo katika jina la Yesu, kabla mwezi haujaisha, harufu yako ikaenee Tanzania, ikaenee Afrika Mashariki, ikaenee katika bara la Afrika, ikaeneleka katika dunia. Watu wakasikia harufu yako, wakasikia harufu yako, wakasema hili ni shamba lililobarikiwa na Bwana, wakasema hii ni biashara iliyobarikiwa na Bwana, wakasema hii ni ndoa iliyobarikiwa na Bwana. Listen to me, kuna mtu ukitokea mahali, harufu ulionayo ina aina ya watu itavuta. Nyuki watengeneza asali wanaendaga mahali penye harufu nzuri, penye maua mazuri. Ninakuombea siku ya leo, Bwana akuletee watu ambao watakuamini na millions of money, watakuamini na vitu vyema vizuri. Yesu alipozaliwa tu siku ya kwanza, ile baraka iliyokuwa juu yake, harufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema tunasonga mbele. Sema tunasonga mbele. Sema tunasonga mbele. Sema tunasonga mbele. Sema shetani hatazuia baraka yangu. Hatazuia baraka yangu. Hatazuia baraka yangu. Utaingia kwenye ile ofisi, watasikia harufu yako. Yesu alipokuwa amezaliwa, mamajusi walikuwa ni wa kwanza kusikia harufu ya Yesu wakiwa wanachunga kondeni. Maandiko yanasema bam bam, wakaona nyota bam bam. Come on, what is happening? Mamajusi wanaona, come on, hii ni harufu ya mzee, ni harufu ya mfalme. Unanielewa ninachoongea? Utakapoonekana, kuna watu watakupa pesa ya mfalme au watakupa pesa ya mtumwa. Ninakuombea siku ya leo, watu watakapokuja kukubariki, wakubariki na baraka za kifalme, wakubariki na baraka za kifalme. Watakapokuita kwenye ofisi, wakupe cheo cha kifalme. Hautakuwa wa kawaida kwenye mji, hautakuwa wa kawaida kwenye mji. Nasema siku ya leo, na ilazimisha Dodoma isikie jina la Mbembela, na ilazimisha Dodoma isikie jina lako, isikie harufu yako. Watu wakusanyike kwa sababu ya harufu yako, watu wakusanyike kwa sababu ya harufu yako, kwa sababu wewe mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Wewe mwanangu, hii biashara yako ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Watu waje walete baraka, waje walete baraka. Wewe ni shamba, wewe ni shamba alilolibariki Bwana. Harufu yako ni harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Baraka anayoipokea ya kwanza alipotokea tu harufu, alipoisikia tu harufu, kwa sababu huyu mtu wakati huu macho yake yamepofuka, haoni, anatumia sense, harufu, akambariki kwa harufu. Nasema siku ya leo nakubariki kwa harufu nzuri. Kila harufu ambayo ilikuwa inatoka kwako, ambayo watu wakikusikia tu wanasema huyu dada hafai, nasema hiyo harufu naiondoa. Watu wakikaa na wewe wanasema mbona kama huyu mtu amekufa, mbona ananuka? Nasema hivi, hiyo harufu naifyekelea mbali. Nasema harufu ya maisha yako, harufu ya biashara yako, harufu ya ofisi yako ni kama shamba alilolibariki Bwana. Pokea hiyo harufu kwa jina la Yesu.
Nasema pokea hiyo harufu kwa jina la Yesu. Na kulazimisha baraka ya Bwana ya harufu nzuri ingie kwako, ingie kwako, ingie kwako. Wateja wakavutwe na harufu yako. Nasema wasiokupenda wakakupende kwa sababu Bwana amekubariki kwa harufu njema. Nasema utakaa kwenye mji, utakuwa unavuta watu wa mataifa mbalimbali kwa sababu wewe ni shamba alilolibariki Bwana katika jina la Yesu. Mbembela utawavuta watu wa mataifa katika mji wa Dodoma kwa sababu wewe ni shamba alilolibariki Bwana. Listen this land. Listen, listen to me. Dodoma, sikia katika jina la Yesu. Kwa sababu yangu mmebarikiwa. Kwa sababu yangu mmebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Mtawavuta watu wa mataifa, mtawavuta watu wa makabila, mtawavuta watu wa rangi mbalimbali katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Kuna watu wana harufu mbaya hata rohoni. Haitakuwa fungu lako. Nasema haitakuwa fungu lako. Kuna mtu mmoja nafikiri zaidi mnakumbuka, alikuja kanisani tukiwa Johannic Hotel. Alipokuja yule kijana very handsome, amekuja analalamika, anasema watu wanasema ninanuka. Unanuka nini? Sijui, ila watu wanasema ninanuka. Siwezi kufanya kazi ofisini, siwezi kukaa na watu. Sasa hivi nina muda mrefu nimetengwa na watu kwa sababu wamesema ninanuka. Ukimwangalia huyu jamaa ni handsome, ila harufu yake ilikuwa ni harufu yenye laana. Ninakuombea hiyo harufu haitakupata. Kuna watu unashangaa, kuna watu mnakataliwa na hujui kwa nini unakataliwa, kwa sababu umelaaniwa kwa harufu mbaya. Nasema naichomoa hiyo harufu mbaya kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Naichomoa hiyo harufu mbaya kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Nasema nabadilisha atmosphere yako. Mahali popote utakapoingia watu watakuwa wanavutwa kwako kwa sababu ya harufu njema ambayo Bwana amekubariki kwayo. Keti tumalizie 28. Twende. Mstari wa 28. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Now listen, hapa hajasema mvua ikupe, hajasema mashamba yakupe. Maana yake at this time anazilazimisha mbingu zishirikiane na Yakobo kumfanikisha kwenye maisha. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanakikosa kwenye maisha, ni msaada wa mbingu, ni cooperation ya mbingu na wao kufanikiwa kwenye maisha. Yakobo anapatanishwa na mbingu kwa lazima. Listen, unajua kwa nini naijua siri? Sura ya 26 unagundua Isaka alikaa Gerari, mahali pa ukame. Hakutegemea mvua ili kufanikiwa. Kwa hiyo alikuwa anajua umande hautoki chini kwenye ardhi, umande unatokaga mbinguni. Umeelewa ninachoongea? Kwa principle ya Isaka, umande hautoki chini, umande unatoka juu. Kwa hiyo anampatanisha na umande wa mbinguni. Kwa Isaka anamwambia Yakobo, hata ukienda kulima mahali penye nchi kavu, mahali ambapo sio msimu wa mvua, ila kwako vitu vitakubali, kwa sababu shamba litamea kwa sababu ya umande kutoka kwenye ukanda wa mbinguni. Na anampatanisha na hizi baraka. Na listen to me, mara nyingi watu wanapendaga vitu vinavyoonekana, hawapendagi kupatanishwa na vitu vinavyotoka. Kuna manyunyu ya mbinguni. Sema kuna manyunyu ya mbinguni. Sema kuna manyunyu ya mbinguni. Sema kwenye maisha yangu kuna manyunyu ya mbinguni. Angalia, Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Imagine hiyo ndo baraka. Wakati wewe unategemea wanyama wako wastawi kwa sababu unawalisha vizuri, anakuja huyu na siri nyingine kabisa. Hapana, sio hivyo. Kuna namna ambavyo unaweza ukaipatanisha mifugo yako na hali ya hewa. Unaweza ukapatanisha wanyama wako na hali ya hewa. Unaweza ukaipatanisha biashara yako na umande wa mbinguni. Wewe unafikiriaga wateja wanatokaga tu cha ng'ombe. Wateja wanaweza wakatoka Chamwino Ikulu wakaja kununua cha ng'ombe. Umenielewa ninachoongea? Kwa sababu tu biashara yako imepatanishwa na mbingu. So Mungu analazimisha watu wa Chamwino wasema hapana, tunaenda cha ng'ombe. Katoka Chamwino mpaka wanavuka mjini kwenye maduka mengi wanakutafuta wewe. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Mungu na akupe umande wa mbingu. Naingia kwenye biashara, nafanya kazi kwa mujibu wa mbingu.
Na ninapokea faida ambayo iko connected na mbingu. Mmenielewa ninachoongea? Wateja mimi siwategemei kutoka Chang'ombe, siwategemei kutoka mjini, nategemea kutoka wapi? Mbinguni. Na manono ya nchi akupe umande wa mbinguni. Na manono ya nini? Achana na vitu vibaya vibaya. Mungu Isaka anamconnect mtoto wake na manono ya nchi. Moyo wangu na mikono yangu na miguu yangu itamiliki vitu vya thamani kwenye nchi. Nasema siku isiyo na jina ndamiliki migodi. I don't know how, but according to the word of God, neno la Mungu linavyosema, na manono ya nchi. Manono ya nchi ni yapi kama sio dhahabu, kama sio migodi? Haijalishi sasa hivi wamekalia wa China, wamekalia Wahindi, wamekalia Wazungu, wamekalia wa Marekani. Nasema siku isiyo na jina, somebody like me, somebody who is me, somebody who is you, tutaingia kwenye manono ya nchi. Nasema Tanzania itapokea majina yetu. Tutakuwa tunazungumza vitalu vyako vinaendeleaje, vitalu vyako vinatemaje madini. Nasema siku ya leo ninakuingiza kwenye hizo baraka, na kuingiza kwenye hizo baraka, ninakutoa penye ukame wa nchi na kuingiza kwenye manono ya nchi. Ingia kwenye manono ya nchi, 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 kibiashara, kwenye kazi, kwenye ofisi, ingia kwenye manono ya nchi. Kuna uwezekano Mungu akakuingiza kwenye manono ya nchi, kwenye mshahara wako. Mshahara wako ukawa unasoma manono ya nchi. Mungu ana akupe umande wa mbingu na manono ya nchi. Manono ya wanaokula manono ya nchi wana nini na wewe ushinde una nini? Sema jina langu linasafiri mahali penye manono ya nchi. Ninakula manono ya nchi kibiashara, mahali ambapo kuna super normal profit. Hapo ndipo mahali ambapo nitakula. Mahali ambapo pana faida inayopita kawaida, hapo ndipo nitakula. Mahali ambapo pana mshahara usio wa kawaida, hapo ndipo nitakula, katika jina la Yesu aliye hai. Wanaopokea mshahara wa milioni 70 wana nini wao? Wana miguu minne, wana vichwa vitatu. Wewe una nini? Eti unaishia 40,000, unaishia 400,000, 500,000, milioni. Hapana. Bwana, nipaishe mpaka mahali penye manono ya nchi. Unaweza ukaingia kwenye ofisi na isiwe ofisi ya manono ya nchi. Unaweza ukaenda kufanya biashara isiwe biashara yenye manono ya nchi. Na ndio maana ndoto yako inatakiwa iwe ndoto ya kufanya biashara ya manono ya nchi. Utakapokuwa unaangalia biashara yako unasema come on that business, ile biashara itaniletea faida nami nitapata manono ya nchi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Mungu na akupe umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Na Mungu asikunyime vitu vitamu vitamu kwenye meza yako. Imagine baraka mojawapo ambayo Yakobo anabarikiwa, anabarikiwa baraka ya nafaka. Manake inawezekana ukawa unakula aina moja ya chakula, ugali kila siku, kwa sababu wewe umeshindwa kubarikiwa baraka ya nafaka. Tena sio baraka tu, baraka ya nafaka na mvinyo. Angalau majuisi juisi yasipungue nyumbani. Ninakufungulia milango ya majuisi juisi, milango ya vitu vitamtamu. Nasema nafungua mlango wa vitu rojorojo na vitu vya mafuta, vitu vilivyojaa neema, vitu vya kusherekewa na watoto nyumbani, vitu vya kusherekewa na mke wako na mume wako nyumbani. Nafungua hivyo vitu katika jina la Yesu aliye hai. Naibariki meza yako katika jina la Yesu. Itakuwa sio meza ya ugali na cabbage kila siku, ugali na dagaa kila siku. Nasema kuanzia leo utapata balance diet, diet, diet. Utapata balance diet, diet, diet. Utakuwa unachagua na kuchagua na kuchagua na kuchagua. Utakuwa unaandaa buffet kila siku kwenye meza yako. Nasema hiyo neema ikufuate katika jina la Yesu. Na kulazimisha kuingia kwenye hiyo neema katika jina la Yesu. Na kulazimisha kuingia kwenye hiyo neema katika jina la Yesu. Hautakula vyakula sumu, utakula vyakula vitamu vitakavyoleta afya katika jina la Yesu aliye hai. Na kuingiza kwenye hiyo baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuingiza kwenye hiyo baraka. Now listen, Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Kuna yale ya umande wa duniani, nataka ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Wingi wa nini? Sio uchache. Pata juisi ya embe, pata juisi ya nini, ya nanasi, pata juisi. Yaani sio kwa, hebu sema kwa wingi. Sema kwa wingi.
Sema kwa wingi. Sema katika siku za ujana wangu meza yangu itatajwa, meza yangu itasifika kwamba ni meza iliyojaa vinono, meza iliyojaa vitamu, meza iliyojaa vitamu, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa baraka hii watoto wangu wataishi, kwa baraka hii mume na mke wangu wataishi, kwa baraka hii ndugu zangu watafurahi kwenye malango ya nyumba yangu, kwa baraka hii nitasifika kila mahali, katika jina la Yesu aliye hai. Ni hatari sana watu wanahitaji nyumba yako kwamba ni nyumba kame. Sasa usiende kule, yani chakula ni kidogo. Wanakuonea huruma hadi watu kuja kwenye nyumba yako kwa sababu wanajua unapikaga chakula kidogo. Mstari wa 28, 29. Najaribu kukuonesha baraka gani ambazo Isaka alimbariki Yakobo. Zilikuwa sio baraka za kawaida. Na ndio maana unaona kuna watu ambao wanakaa kwenye viti, wanakaa kwenye viti kwa mujibu wa baraka. Wakati wewe unang'ang'ania connection na watu, anza kung'ang'ania kwanza connection na Mungu. Angalia mstari wa 29. Mataifa na wakutumikie. Imagine mtu yuko mwenyewe na baba yake chumbani, alafu mataifa yanaitwa pale. Yaani ikiwemo wewe Mtanzania. Usifikiri kwamba ni bahati mbaya tu unaibariki Israeli. Hapana. Kuna siku moja mzee mmoja alimuita mtoto wake, akalazimisha mataifa, Kenya ikutumikie, Uganda ikutumikie, na yote atakaye kupinga mataifa yote ya mpinga. So mtu amekaa tu ameweka kichwa chake hivi. Mzee anabariki. Eti mataifa na Tanzania ikiwemo iliitwa. Ukitaka ujichanganye hata ukiwa Mtanzania, iseme vibaya Israeli. Utaona yale mataifa yanaitika. Sema wewe ni nani? Una nini? Una nini wewe? Una nini? Unaanza kushtuka. Vipi? Mbona shida? Unakamiwa shingoni. Mataifa na wakutumikia. Na makabila. Si mliona vita ya juzi na Irani? Jamaa alikuwa amekaa tu, Trump alikuwa hataki kwenda kupigana ile vita. Ile ilibidi alazimike tu kwa sababu jamaa ameshaamriwa na baba yake. Inabidi hebu chukua kabomu kako kamoja kafyatue kule. Tuliza ile vita. Dogo ameshatindikiwa huku Israeli, ametindikiwa. Trump ametulia huku. Baraka inamfuata. Mataifa wakutumikie. So we bomu lina kwako, ila tutalitumia sisi kwa manufaa yetu. Mimi naogopa sana ya mambo. Ogopa sana mtu aliyebarikiwa. Mtu aliyebarikiwa anatisha. Sio mtu wa kawaida. That's why unaweza kukutana na mtu amevaa tu kawaida, lakini akiwa amebeba baraka ya Bwana ogopa. Na makabila wafanye nini? Unaelewa maana ya kusujudia? Wakae chini yako. Wafanye nini? Mungu wangu, ninaomba at least hizi baraka. Usiishie tu kusema Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Yakobo. Baba shuka, shuka kwangu baba. Demand hizi baraka. Unaingia ofisini, kuwe na watu at least wanakupokea begi. Sio vibaya, sio laana. Ukawa na dereva wako mwenyewe, sio laana. Kuwepo na watu ambao wanasema yes sir. Ukiona hakuna mtu anasema yes sir kwako, piga mbio. Ukiona hakuna mtu anasema yes madam. Nisikilize, kuna umuhimu sana wa hizi baraka zije kwenye maisha yako. Kusujudiwa sio kuabudiwa. Anamaanisha watu ambao watakuwa under you. Baraka zina uwezo wa kubadilisha maisha yako kabisa. Imagine muda uliopita ulikuwa ni muda ambao Yakobo alikuwa chini ya Esau. Lakini saa hii anapandishwa juu ya, yani anapewa mataifa. Kaka yake yuko kuinda porini. Dogo amekaa huko anapewa nini? Mataifa. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako. Ya baraba ye. Israeli. Pambana baba. Uwe bwana wa ndugu zako. Hii baraka ni yangu.
Israeli si mdogo wangu. Umebarikiwa, amen. Uwe bwana wa ndugu zako. Amen. Naipokea baraka. Mimi ni bwana wa ndugu zangu. Kila mmoja piga kelele, sema mimi ni bwana wa ndugu zangu. Sema mimi ni bwana kwenye ukoo wangu. Hata kama sijapewa kiti cha chief, hata kama sijapewa kiti cha mtemi, hata kama sijapewa kiti cha mkoa, mimi ni bwana kwenye huu mkoa. Watu watakuja kwa ajili yangu, watakuja chini yangu, na mimi ni bwana juu yao. Aha. Na wana wa mama yako na wakusujudie. Napokea hiyo baraka. Napokea hiyo baraka. Napokea hiyo baraka. Napokea hiyo baraka. Na wana wa mama yangu watanisujudia. Na wana wa mama yangu watakaa chini yangu. Naipokea, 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 naipokea. Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa. Oh, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Yakatakaba, radakaba, rakataba. Enter, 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 enter. Jepatarias Rosatakapa, Japatakapa. Haijalishi wapo 10, haijalishi wapo 15, haijalishi wako 70, naingia kwenye hii baraka, nakalia viti vyao, nakalia viti vyao. Come on, come on somebody. Ha ha ha. Shatakabaya. Huwezi ukaona ziona hadi kama hizi ukakaa kimya. Huwezi. Hizi ni baraka zilizo hai. Neno la Mungu ni hai. Neno la Mungu ni hai. Hili neno linapumua sahi. Linapumua sahi. Kilicho hai kinatembea. Neno hili linaweza likatembea likakukumbatia. Neno hili linaweza likatembea likakushika. Mataifa wanitumikie, makabila wanisujudie. Haya kapalada. Nitakuwa Bwana juu ya ndugu zangu. Nitakuwa Bwana juu ya ndugu zangu. Japakatakapa ratakapata etakariasa ropashada. Wana wa mama zangu watasujudu. Haya ya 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 ya. Yusufu usiogope. Haya pata kapa. Hii ndo hatima yako Yusufu. Watoto wa mama yako, watoto wa baba yako wote watasujudu, wataanguka mbele yako. Ajaka palata eleketeli atata rata kapa. Na ilazimisha, na ilazimisha. Hii ndoto lazima itimie. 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 Yusufu usiogope. Hii ndoto lazima itimie. Hii ndoto lazima itimie. Japata, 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 japata. Mahali pa manono ya nchi ni mahali pangu. Ninaingia hapo, ninaingia hapo kwenye biashara. Mahali pa manono ya nchi ni mahali pangu. Ajakapa rakata. Kwenye migodi ni mahali pangu. Kwenye migodi ni mahali pangu. Japatata rakatata. Enter, enter, enter. Brother, enter. Hivyo vitalu vya dhahabu ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako. Mahali pa manono ya nchi patakuwa mahali pako. Patakuwa mahali pako. Patakuwa mahali pako. Patakuwa mahali pako. Mahali pa manono ya nchi katika mkoa wa Dodoma patakuwa mahali pangu. Patakuwa mahali pangu. Japataka. Enter, enter, enter. Jepa, tara, tayaka, ezapa, raka, tapa. Wana wa mama yako wakusujudie, wakusujudie, wakusujudie. Japata Yakobo, hii ni baraka yako, itwae, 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 itwae. Litaje jina lako, litaje jina lako. Hapo litaje, hapo litaje. A David, a David, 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 a David, David, David. Mataifa yanakusujudia. Japatata, japatata, repetete, ayakapa para entakapa rapakata rapakata yapatalaka dalava ladia jepatata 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 rapakata elakataitai elapataitai ajabataitai arapataitai arabakaikai ayantakapa rapakata yakatapa rapasaka yakataria elepelekete rapakata kata kata kai entakaprada entarabasia. By power, by power. Enter right now, enter right now. Japatai, japatai, rapakataka freketia, jante kebrakataka, rapakata kapala, entarabasakapa, yakapalada, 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 yakapalada. Kwenye ile ofisi wakakuangukia, kwenye ile ofisi wakakuangukia, rapata, rapata, Yadada, repetea, elebelatai, tai, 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 ratai, tai, japatata, japatata, japatata. My God, tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme unatekwa na wenye nguvu. Acha kuwa mnyonge, acha kuwa mnyonge. Una dakika moja ya kudai hiyo ahadi tena. Dai tena, dai tena, dai tena, dai tena. Japata, japata. Penya, penya, penya. Haijalishi kuna mtu anaitwa chief, haijalishi kuna mtu anaitwa mtemi, haijalishi kuna mtu anaitwa Lord. Hayapata. Ninapenya juu ya hicho kiti, ninapenya kwenye hizo nafasi, ninapenya kwenye hizo nafasi, ninapenya kwenye familia, ninapenya kwenye ukoo, ninapenya kwenye taifa, ninapenya kwenye mkoa, ninapenya kila mahali. Japata, rapakata, rapakatea, elepelatai, rapakatapa. Ingia kibabe, ingia kibabe, wewe na watoto wako, wewe na watoto wako, wewe na jamaa zako, wewe na ndugu zako. Penya, penya, penya. Ikapatakata kafreketakata, rapakata kafreketia mata, elepeketi yapakata, rapakata kapalada. Anapenya kwenye hiyo, anapenya kwenye hizo nafasi, napenya kwenye hizo nafasi, napenya kwenye hizo nafasi, napenya, napenya, napenya. Haya, haya, haya. Somebody, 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 somebody. Haya, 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 haya. Rapakatita, arapakatita, alegetia matai, tai, tai kama, elefreketia, lapakata, rapakata, rapakata. Ninalazimisha kuingia kwenye manono ya nchi. Rapakata, rapakata, kwenye masoko. Jatakaba. My God, jipatata, jipatata, rapakata. Kishindo chako kinaweza kuwa kama cha wakoma. Just enter, just enter. Wataacha nafasi, wataacha nyara, wataacha nafasi, wataacha nafasi. Japataya, yatakapa, radita, radita, indakapapapa, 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 indakapapapa. Na penya pe, na penya pe, na penya pe, na penya pe. Akapata, idakapa, remandesia, elagapa, elagapa, eyakapa. Inawezekana sahi biashara yako ikawa ni kama kishindo cha wakoma. Inawezekana sahi nafasi yako kwenye ofisi ikawa ni kama kishindo cha wakoma. Haimaanishi Bwana yupo na wewe. Wewe endelea tu. Bwana anasikizisha kishindo cha jeshi, anasikizisha kishindo cha jeshi kwenye hizo nafasi. Ayapata, hauingii peke yako, kuna jeshi nyuma yako. Ipata, irapatata, eyakatakapa. Enter by fire, enter by power. Elebrakata, eyakata. Natoa baraka, natoa baraka, natoa baraka, natoa baraka. Jetata, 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 japata, arababa, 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 ayataba. Kati ya majina yatakayoingia kwenye ikulu, ayakapa, jina langu linapenya, jina langu linapenya. Arabakataba, alagadagaba, elegadegadia, alagadagaba, alagadagaba, alagadagaba. Kati ya majina yatakayoingia kwenye biashara kubwa, jina lako linapenya, linapenya, linapenya. Jipata, jipata, ipatata, ikatata, ikatata. Japatai, Remataliakai, Ramasaka, Eyatakaba, Eyakataka, Erabakatia, Erabakaikai, Erabakaikai, Jabara, Rimatakadi, Didiatai, Tai, Ramashada Kapa, Ekapalakata Laka Freketa, Eyakabrakata Varanda, Ejapatalia, Ayapapa, Ayapapa. My God, something is happening, something is happening, something is happening, something is happening. I take my force, I take my force, I take my force, I take my force. Naingia Dar es Salaam, I take my force. Arataka, Erapakata, Eyakataka, Rabakata, Ayakataka, Rakataka, Arusha, Arapatia, Arapata, Amanyara, Yata, Yata, Ara, Amwanza, Jitata, Jikapapo, Ramanda, Shadi, Koranda, Kaembea, Kam, Jakata, Rakata, Iringa, Kam, Anjombe, Kam, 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 Arabakata Kapa, Arabakata Kapa, Alakata Kalabada, Ruvuma, Kam, Jata Kai Kai, Rabakai Kai, Ayapa Papa, Rabaka, all resources of the nation, Jipatati, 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 wenye sifa na majina, Ayapa Papa, Raga, Japatai. Something is happening. Hey, hey, hey. Japata. Hey, hey. Hayakabada. Jakata. Rabakai. Mataifa yanaitika, makabila yanaitika, lugha za watu zinaitika. Unapoita utaita kwa Kinyambo, lakini wataitika wa China. Yakapalada. Utaita kwa Kinyakyusa, lakini wataitika wa Japan. Rabakatia sata. Elebrekete velatia. Rabakatama. Utaita kwa Kindali, wataitika Waingereza. Yakapalada. Utaita kwa Kigogo, wataitika watu wa India. Rapada. Igabaladaba. Yakatakaba. Rabakata. Yakatakaba. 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 Makabila ya watu yataitika, yataitika, yanaitika, yanaitika, yanaitika. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Yanaitika sahi, yanaitika sahi. Makabila ya watu yanaitika sahi. Matajiri kwa maskini wanaitika sahi. Wenye vyeo na wenye sifa wanaitika sahi. Wasio vyeo na vyeo wanaitika sahi. They come, they come, they come, they come. Wanakuja, wanakuja. Ayakapa, rakata, yataka, yata, rabaka. Japata. Daudi, usiogope. Kuna wakati wanawake watapiga vigelegele kwa sababu yako. Kaba, kaba, rabakatete, ramasakata, yadabadaba, rabagadaba, yatakaba. Just keep moving, just keep moving. Jipata, jipata, jata, emrakata. Ng'ang'ania hizo baraka. Jakatata, rabadush, rabadush, rabadush. Haijalishi kwenye familia unaonekana wa kawaida. Something is happening. Jakata. There is a shift in the spirit because of the blessing of the Lord. Jakatai, tai, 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 tai. Japata, japata. Naona Bwana anakulazimisha kuingia kwenye ukanda wa baraka, ukanda wa fedha, ukanda wa utajiri, ukanda wa majumba. Ibarada yatakaba. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haya kapalala entalabasa. Unajiuliza itawezekanaje jambo hili? Mbona sina connection? Itawezekanaje jambo hili? Mbona sina wa kunitaja? Itawezekanaje jambo hili? Mbona sina fedha? Right now, right now, Roho Bwana anakuchilia kwa nguvu. Repetete. Haya, something is happening. Something is happening. Kuna jambo linatokea. Ipatariama ramakatama ramakatama. Kwenye ukoo wetu hakuna mwanasiasa. Kwenye ukoo wetu hapana tajiri mwenye sifa. Right now as I speak, arapakataba, vitabu vya kumbukumbu vinafunguliwa. Shipatalia rabakata. Bwana akubarikie kwa umande wa mbinguni. Hayakatae. Hata kama kwenye ardhi hakuna umande, hata kama kwenye vitabu hakuna jina kama hilo, right now jina lako linatoka mbinguni. Hayakapalada, hayakapalada. Unaitwa nani wewe? Unaitwa nani wewe? Jipata, jipata, rabakataba. Kuanzia leo utaitwa mbarikiwa. Kuanzia leo utaitwa mbarikiwa, kwa sababu umeshindana na watu na Mungu nawe umeshinda. Ikatala tala tala ipadodododo ribadodododo yatakaba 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 lebalada. E Bwana anibariki leo. Ayakabala ayakabala, nibariki Baba, nibariki Baba. Nimechoka kufanya biashara nisione matunda, nimechoka kufanya kazi nisione faida. Leo jitata radaga ragada yagadadadadada ragadagabada edagababa ramba sekete rigado shadaba yakapalada rabakataba yakapalada yakapalada. Inawezekana usieleweke leo, kesho itaeleweka. Wewe ni nani? Inawezekana usieleweke leo, hawaelewi kitu gani unafanya, hawaelewi kitu gani unafanya. Ayabadabada ibadabadabada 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 ibadabadabada. Oh my God, oh my God, oh my God, let the blessing reign over me, let the blessing be upon me. Alagadada regadada ragadada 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 ragadada. The corridors of heaven are open right now. The corridors of heaven are open right now. Jipata, jipata, yatata, ridadada, ridadada, yadadada, rekadabeda, yakabada.
Shindana yakababa ikabaladaba yakabalaba yakabalaba ibakataita ibakataita hayabadabadaba itakababa ibakatapapa ibakatakapa. Nalazimisha jina langu lipenye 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 apenya shitata ladite rosada yakapapo erabababa elabadada elagadada yatata. Somebody, something is happening. Japatali Ramanalala Yabesi akamlingana akamlingana legededede lagadagada ragadagada. Yakobo akashikilia akamng'ang'ania arapatai tali tai tai japatai. Kuna mtu anaingia kwenye baraka zake, anaingia kwenye baraka zake. Ahadi za Bwana sio bure, ahadi za Bwana si kitu. Aligadagadiasa arabakataba. Ahadi za Bwana ni kitu ambacho sio cha kawaida. Yata lakapa lakapa. Loana kwa baraka za Bwana, loana kwa baraka za Bwana. Let it be your evidence. Rimakatai ramakataba. Acha ushalobalo, acha ukawaida, omba kwa kumaanisha kuna jambo linatokea. Labakatai. Hatima ya familia yako ipo kwenye mabega yako, hatima ya ukoo wako ipo kwenye mabega yako, hatima ya jamii yako iko kwenye mabega yako, hatima ya Tanzania ipo kwenye mabega yako. My God, my God, my God, my God. Jipatata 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 rapakata ipakata. Hatima ya familia yako ipo kwako. Ikata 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 idada idada jadadaya ya radiata jitata rumasete tutaleta tulateta igabalata gafreda enteriakataitai erepeteiteitai ramakataitaitai ramakataitaitai emadagaya ha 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 idara ya na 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 ya na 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 ya na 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 rabakataba rabakataba. Inawezekana, inaonekana hapana mtu akusaidia. Hata ukienda gerezani kuna mtu ambaye atatokea huko wako kusaidia. Japatai rama mama rama mama rama mama rapakata rapakata. Oh my God, let the blessing reign over me. Let your blessing reign over me. Lebelagata lagadagabra rabagadaba egadagaba edagabala jakadagaba. Something is happening. Something is happening. Somebody's entering right now. Lagadagada ayadadadada eriabadabadaba rabadabadaba hitatata hitatata hianadadada rapakataba lagadagaba rabagadaba Jabadaya. My God, my God, enter now, enter now, enter now, enter now, enter now, enter now in that realm of the blessing of the Lord. Enter now. Ingia sahi. Rabakata, Jabata. Unakutana na watu wanazuia, pasua pasua. Enter now, enter now, enter now. Ng'ang'ania baraka. Mataka aliyekaa kizembe, pokonya na za ukoo wake, pokonya na za familia yake. Japata. Yakobo alikuwa achezi na watu wazembe. Haya palabada yapakataba yantakapa rapaka. Umeshindana na watu, umeshindana na Mungu. Shindana sasa, shindana sasa. Baraka haziji kinyonge wewe, haziji kinyonge wewe. Rabagadudu edegadida rabagadane jagadagabai rabagadiata tai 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 rabadaba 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 yatakaba entaraba ribakata robakadia yata yakatatai ramasataya entakapa rabakata. Baraka za Bwana yakatosh rapakatia japatai. Something is happening. Something, something, something. Japataya. Haya, haya, haya. Baraka ya Bwana inaamua ukae wapi. Ukae mahali pakame au mahali pa manono ya nchi. Baraka ya Bwana inaamua uolewe na nani. Uolewe na mtu wa kawaida au mtu mwenye hatima kubwa. Baraka ya Bwana inaamua uende wapi wewe.
Acha kuomba kizembe. Ramande sitala rakatayaba rapakatama. Una dakika 5 tena. Contend for your territory, contend for your nation, contend, contend. Rapakata. Eti wanasemaga Watanzania waendagi kokote kimataifa. Eti wanasemaga Watanzania wanaga mambo ya maana. Eti Watanzania wanasemaga ni watu wa kawaida. Mimi hapana, hapana, hapana. Oh God, oh God, la ungenibarikia kweli kweli na kuizidisha usi wangu katika Afrika Mashariki na kuizidisha usi yangu katika bara la Afrika. Lepenada ranakataya lebrakata lepelatai aramatatai ayagadadadada ragabababa. E Bwana, lau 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 lau, ungenibarikia kweli kweli, ungenibarikia. Ayakadadadada rakata. Contend, contend, rapakata for that throne in the realm of the spirit. Rabidi yanika ingusha tata rosakapalakate lefenteketia ratakapapa lepelakato entoriakapa rosatatade ramatukati radikigia entuakatia ramasita ronzandera enterida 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 rusadaya rusadaya hayara hendarabaraba hendarabarabara hendarabarabara hideara haya hentarabada leketeligada lakabrakadaga bragadaga yagadaga bragada rabadaga frekadiga balada yadaga balagadi rabagadaba. Open now, open now, open now, open now, open now, open now, open now. Dodoma, open now, open now, open now, open now, open now, open now. My God, my God. Jikatata Rosata kapa Elamrakatai Rosa kapalala Entariatai Tai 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 Henama mama Rida kamama Rina kapalada Enteligaba Legina matai Tarida tai tai Anamana mana Elebrakadaba Haya papa Harapapa Harapapa. Change my story. Alibranatos, change my story. Oh my God, you are able to do something, something, something. Japatata Elebelegete Shata Shakapa Hiatatata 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 Hiamana mama Hianana mama Henemama mama Henamanoma Ekapapapa Rebetekebo Henamatide Elevenanana Lugadidiata Ramantodore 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 Amama mama mama Ramakataba Jabadaba, Remeteriaba, Labadagaba, Lagataitai, Rabakaikai, Rabakaikai, Rabakatama. Let the angel of the blessing of the Lord Rima mama mama appear to me again, appear to me again. Rabakatai, Rabakatama, Habakababa, Hakababa, Ya, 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 Rabababa, Rabababa. My God, Hayanama, Inamamane, Hanamama, Hanamama, Romakidiba, Itabaradaba, Ikatalaba, Rabakataba, Rabakatama, Rabakatama. Tumechoka habari za watu, tumechoka stori za watu, tumechoka watu wanasema, tumechoka kusikia habari zao. Oh my God, but now we know that you are the Lord who can bless thy people. Rimambashi, Rimantota, Idatale, Romandaka, Ramazidi, Haramamaye, Rosadaya, Iganatari, Talitalia, Talitalia, Talitalia. My God, my God, Amakadaba, show up, oh my God, show up, oh King of the Habagaba, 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 Tanzania, ekakuone, Tanzania, ekakuone, Kenya, ekakuone, Uganda, ekakuone, Ribaka, etakaba, Yanduka, Ruka dadi topa, mama, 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 Rabadaba, Yadababo, Ramasoda, Idatiata, Yantakaba, Ratakaba, Jipatarie. Hey, mama, mama, mama. My God, my God, arise today. Arise today. Arise today. Jepatai, Jepatai, Ramakai, Ramakai. Change my story. Change my story. Ramakata yandele basi. Remakata yandele basai.
Ramakata yandeleba. Makaparaba. Ramakatama. Ramakatama. Nakataa kukaa mahali pakame. Japatai. Payakabaha. Hena mama mama. Japatai. Change the story of the world shakers. Change the story, oh God. Amakari amaha. Change the story. Change the story. Oh King of Zion, let this name be heard. Let this name be heard. Let the power be heard from this place. Rateteri Ramakatai Ramashakaba. Among the ministers, let your name be heard from here. Japatata Rabakatai Ayakaba Rabakatai Japakatia Rabakatai Japatai Tai Rabakatai Tai. Chimba kisima chako, chimba kisima chako. Walivyofukia Wafilisti Zabadagdias Ramakataba, chimbua vilivyofukiwa. Chwajigadi Rudima Gadi Rosedi Apai Ramaskapai Ramakataba. Walivyofukia cha kwanza, cha pili na cha tatu, hakuacha kuchimba, chimbua tena. Hayakaba, hayakaba. Something is happening. Hayapadabadaba. I don't care. Jakapa Rapakata Hayakapa Igadaba Yatata Rakataya Kisima Chawede Shakas Hayakapa Elakataya Eyakatada Rapada Eyatakaba Yantekeba Lada Haya Hayakaba Elabadaba Elabadaba Ratata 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 Yakata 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 Yakatata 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 Regedede Yakadada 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 Ragadaba Ragadaba Yagadaba Ragadaba Yagadaba Ribababa Rebedebe Rabadaba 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 Iya Yabadaba Yadaba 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 Hidabada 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 Yadaba. Chimbua hivyo visima Ribadaba Yanta Rita Tata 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 Makapa Maka Maka Shata Makabo Rima mama mama Rima mama mama Yeah. Shabata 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 Shabata. Be open, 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 be open. Rabababa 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 Mande wa mbingu Rabababa Hidadadada Jabadababa Rabababa. My God, my God. Jabadaba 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 Jabadaba. Here, here, Hadaba Ratakaba Shakaba. My God, arise. My God, arise. Jadaba Jadaba Rema mama Mandelebaga Jabadaba Jabadaba. E Bwana nibariki. E Bwana nibariki. Nibariki mimi. Nibariki mimi. Nibariki mimi. Jida babai Rabadabai Rabadabai. Zidisha hozi yangu. Ida kaboria. Ida kaboria. Manderesh Rama mama. Zidisha hozi yangu. Ah, mama. Rabadaba Shadababa. Una dakika 5 zingine. Haya baba. Rabadaba Rabadaba. Zidisha. Yadada Yadada Yadada. Mipaka yangu. Ah, shigadi dia tata hidaba baba mandi tadi tade yanada baba baba ragada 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 ragada. My God, rabada Hena mama. Hena mama. Rama mama. Rama mama. Rama mama. Heneria. Shadabai. Nibariki Bwana. Mate Tarisa. Jatakaba. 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 Hina. Radabaya. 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 Mayetete. Mama mama. Mama mama. Hey ya ya ya. Paratai. Paratai. Hi hi hi. Hi hi hi. Hi hi hi. Hi hi hi. Something is happening. Something is happening. Ramakai. Overload me with your blessings. Overload me. Overload me. Nibebeshe baraka zako. Nibebeshe. Nibebeshe. Shada barabara. Limando rabaraba. Shadabai. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hala Bahades. Thank you, Adonai. Thank you, Elohim. Thank you, El Shaddai.